Mungu. Watukufu wa Islam, yule ambaye alikuwa Mola wake mlezi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue Mwenyezi Mungu yu hai siku zote na ni mwenye kubakia. Na yule ambaye aliyekuwa Mola wake ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mwezi mtukufu wa Ramadhani umemalizika na umeondoka, basi hasara iliyoje enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule ambaye umeondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa hakumbadilisha na kumtoa katika madhambi kumpeleka katika mambo ya kheri. Ikawa mtu huyu baada ya kuondoka kwake huu mwezi mtukufu wa Ramadhani akawa nimekwenda kinyume nyume kuyaendea madhambi, akawa hamhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa alikuwa akimhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na akawa hasali tena, isipokuwa alikuwa akisali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akawa kuacha na kuendelea kunywa pombe, isipokuwa aliacha kunywa pombe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya basi, ikiwa ni hivyo ndugu zangu Waislamu, mtu huyo atakuwa Mola wake ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi al-karam. Umeondoka mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Wamepata faida wenye kupata faida katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, na wamepata hasara wenye kupata hasara ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Enyi Waislamu, hakika bila ya shaka umekukabilini mwezi mtukufu wa Shawali, mwezi ambao amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kuwa yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akafuatisha kufunga siku sita katika mwezi mtukufu wa Shawwal, basi mtu huyu anakuwa malipo yake ni sawasawa na amefunga mwaka mzima. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akafuatisha kwa kufunga siku sita katika mwezi mtukufu wa Shawwal, basi mtu huyu hutoka katika madhambi akawa kana kwamba ni siku ile ambayo aliyozaliwa na mama yake. Fungeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akurehemuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, man kana rabbuhu Allah fa Islam, jueni ya kuwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka kabisa ametutaka sisi katika kukiri kwetu kutii na kusikia. Basi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi haikukurubia kuwakurubia wale ambao walioamini imani ya kweli kuhofu nyoyo zao kwa kusali na yale ambayo yaliyoteremka katika haki, na watu wao wakawa si kana kwamba watu hao ni wale ambao waliopewa kitabu kabla yao, wao yalilepa matarajio juu yao, basi zikawa susuwavu nyoyo zao, na wengi wao miongoni mwao ni waovu. Na amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yachapukieni matendo mema kabla haijadhihiri fitna, kama vile kipande cha usiku wa kiza chenye totoro. Hupambaukiwa mwanadamu hali ya kuwa ni mu'min, lakini hushinda hali ya kuwa ni kafiri. Lakini hushinda mwanadamu hali ya kuwa ni mu'min, na hupambaukiwa hali ya kuwa ni kafiri. Anabadilisha mmoja wao dini yake kwa thamani ndogo sana ya kidunia. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Abi Huraira. Ikhwani al-kiram, qad dhahaba shahru Ramadan.